Safi.
Safi.
Viongozi wa chama na serikali ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, safi.
Safi.
Ndugu mmiliki wa shule, bahati mbaya yupo hapa. Mmiliki wa shule,
Yupo, yupo, yupo.
tungemuomba jukwaa kubwa. Naomba taarifa hizi ifikie kwanza ili tunapoongea haya, yeye ni mtu muhimu namba moja ambaye natakiwa ni muadresi, alafu nyie wengine wote mtakuwa namba mbili, kwa sababu yeye ndo katuweka hapa.
Mmiliki wa shule.
Wakati anakuja katika jukwaa kubwa, ndugu wananchi wa Kiegeani, Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Husuni, mwenyekiti wa UWT, watendaji wa kata na vijiji, viongozi, wataalam kutoka idara mbalimbali ambazo ziko katika kata hii, lakini ndugu wananchi wa Kiegeani, lakini na wa Mafia, kwa sababu hapa tumekusanyika Mafia nzima. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha katika siku ya leo, na tupo katika viwanja hivi tukiwa tuna jambo ambalo ni kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Ni kweli inawezekana kabisa kasema sasa huyu anayeongea nani? Tuliambiwa tu ni mgeni rasmi. Mgeni rasmi huyu sawa, ana cheo chake alishatajwa, lakini kwa majina anaitwa Mwalimu Kaale, ni afisa elimu taaluma, idara ya elimu ya awali na msingi, lakini pia kwa hapa ninamwakilisha sasa mgeni rasmi ambaye ni afisa elimu ambaye yupo nje ya Mafia kikazi. Kwa hiyo alinielekeza asubuhi ili nije kuungana na nyinyi katika mahafali hii ya vijana wetu ambao wamemaliza darasa la awali, lakini pia na lile la baby middle. Miliki wa shule akae pembeni yangu hapa. Hii ndio protocol. Huyu ni mtu mkubwa kuliko wewe, si mwenyekiti umeajiriwa naye. Asante. Mheshimiwa mmiliki wa shule hii ya Aladin, awali ya yote kwa kweli tushukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kukupa wazo hili. Ni wazo la kimaendeleo, lakini pia nafikiri sasa tunaona hali halisi. Kwa kupitia wazo hili ulokuwa nalo, tunaweza tukaangalia sasa umeweza kutukusanya watu wangapi mahali hapa. Umeweza kuikusanya Mafia nzima ipo hapa, watu wa kada tofauti tofauti, watu wa maeneo tofauti tofauti, wazazi, jamii na viongozi. Hata mimi mwenyewe umeweza kunileta mahali hapa, na ningekuwa tumeshauriana kabla, ningekwambia umlete mkuu wa wilaya hapa, kwa sababu na hii kwake nayo ni fursa ya kuweza kuongea na wananchi wa kata ya Kiegeani, lakini wananchi wa Mafia kwa ujumla. Kwa hiyo tukupongeza sana kwa wazo hili ambalo kimsingi limefanikiwa, mimi nasema ni kwa 100%. Tumpigieni makofi mengi mmiliki wa shule ya Aladin. Nikiangalia katika takwimu, shule hii ilianza na wanafunzi wawili na sasa hivi wako wanafunzi 111. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake, kila kitu lazima kinaanza na wazo ambalo lipo kichwani, halafu unakwenda kulipeleka kwenye utekelezaji. Angekuwa mtu mwingine ameanza na wanafunzi wawili, angekata tamaa. Lakini sasa hivi idadi ya wanafunzi 111 ambao ni wa top class na middle na baby middle wanazidi baadhi ya shule zetu za Mafia ambazo hazijafikisha idadi hii kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Ila hapa wako tu kwa baby middle na top class. Kwa haya ni mafanikio makubwa sana ambayo umeweza kuyafikia. Kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha mahali hapa. Lakini sambamba na hilo sasa, Pia tushukuru sasa uongozi ambao uliunda au unaofanya Aladin iweze kuoperate, iweze kufanya kazi na kufikia malengo ambayo kichwani kwako ulikuwa nayo. Kwa hiyo tuwashukuru sana kamati ya shule pamoja na wajumbe wake, lakini pia tuwashukuru sasa wale walimu ambao kimsingi wamenirahisishia sana kazi yangu ya ugeni rasmi. Vitu vyote vimeelezwa pale na watoto mlikuwa mnawaona. Wale watoto wameongea Kiingereza, hata sisi wengine tukisimama pale kinaweza kikatupiga chenga. Lakini kwa umri huo na kwa namna walivyoweza kuandaliwa, wameweza kuonyesha ni namna gani ambavyo wamepikwa wakaiva kwa ajili ya kwenda sasa kujiunga na darasa la kwanza. Lakini ndugu mmiliki wa shule pamoja na viongozi ambao tuko meza kuu, ni amenisaidia mdhibiti ubora aliposimama akaeleza kwa nini tuko hapa na tupo kwa mujibu wa sheria ya elimu ya mwaka 1978 ambayo imetoa fursa ya kuwa na shule binafsi ambazo zitakuwa zina utaratibu wa kusajiliwa na kufanya kazi kama taasisi zingine za serikali. Kwa hiyo ni jukumu sasa letu sisi kama viongozi kuitambua shule, lakini pia kuwapa ushirikiano kama taasisi nyingine yote ile ambayo iko chini ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupitia mazingira mazuri na wezeshi, ndio sababu tuko mahali hapa. Ukitaka usajili tayari hawa bwana wameshajiweka tayari, wamekwambia wako full time ofisini, wakushauri, wakuelekeze nini cha kufanya ili lile lengo sasa ambalo ulikuwa unaliwaza la kuwa na shule ya msingi litimie kwa haraka iwezekanavyo. Mimi ni mdau wa elimu, lakini katika mkoa wa Pwani tuna changamoto kubwa sana katika kisiwa cha Mafia. Na changamoto hii ni kwa sababu hatuna shule binafsi nyingi ambazo zinaweza zikatuongezea chachu tukaweza kushindana na shule zingine za nje ya Mafia. Ukienda Bagamoyo kwa mfano, Mheshimiwa Diwani, shule za binafsi ni nyingi kuliko shule za serikali. Shule za binafsi ni nyingi kuliko shule za serikali. Sasa unaona vipaji na uwezo wanafunzi walikuwa wanaonyesha hapa. Je, tunaweza tukashindana na Bagamoyo au Kibaha mji ambapo wana shule zaidi ya 28 za binafsi? Ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi tukiwaona wadau kama nyie mnaingia sasa, tunajua timu yetu inapata usajili mpya, tunapata wachezaji wapya ambao sasa tukiingia kwenye soko la mkoa au level ya kitaifa, nasi tunapata kuweza kushindana nao. Ninaamini vijana hawa ambao mmewapika sasa hivi tayari walishapata msingi mzuri wa kuweza kuendelea na hatua nyingine ya elimu. Lakini ndugu wazazi pamoja na jamii yote ya Mafia, naomba nizungumzie kidogo swala la maadili. Nilikuwa nimekaa hapa na mimi niko very strict, niko makini sana kwenye swala la maadili. Nilikuwa nasubiria mpige nyimbo ambazo hazina maadili hapa, ningesimama na ningezikatiza. Lakini ninaamini ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna aliyekereka hapa, na wote tumekuwa na amani kwa kile ambacho kimeonyeshwa na watoto wetu. Sasa ni jukumu letu kama wazazi kuhakikisha watoto hawa tunawalea kwa maadili mema ya dini zetu, lakini pia maadili kulingana na jamii ya Kitanzania na utamaduni wetu. Ndio kitu ambacho kimeonekana mahali hapa, na kuwakuza wale vingine watakaoingia baby class, lakini pamoja na darasa la awali. Mheshimiwa viongozi ambao pia mko meza kuu, tayari serikali ilisharuhusu usajili na hili sasa ni la wote, sio tu kwa shule ya Aladin, lakini ni kwa shule zetu za serikali na shule binafsi. Usajili ulianza toka mwezi Septemba, baada tu ya darasa la saba kumaliza, hapo hapo tunaanza uandikishaji. Kwa hiyo niwaombe wazazi na jamii pia wote tuelewe katika hilo.
Tunatakiwa tuende tukawaandikishe watoto wetu kwa darasa la kwanza, darasa la awali na lile la MEMKWA ambao ni wale waliokosa kuipata elimu kwa muda stahiki. Usajili umeshaanza kwenye shule zetu zote. Niwaombe sana tena sana, mwisho wa kusajili ni mwezi wa 12 mwaka huu. Baada ya hapo tunategemea watakapoanza darasa la kwanza Januari, wote tayari walishaingia shuleni. Kwa hiyo tuendelee kukumbushana. Niwaombe pia na viongozi ambao wote tunafanya kazi pamoja, Mheshimiwa Diwani pamoja na mtendaji wa kata na vijiji na walimu wenzetu na viongozi wa dini kama wako mahali hapa, tuendelee kulihamasisha swala hili la uandikishaji wa watoto wetu wa awali na darasa la kwanza na MEMKWA, ili ikifika ile tarehe 31 Disemba basi tuweze kufikia malengo ambayo tumewekewa ya uandikishaji katika eneo hilo. Ndugu wazazi wa Kiegeani, lakini pia wa Mafia, kwa sababu kuna mjumuiko wake hapa, wamenisaidia wenzangu sana. Nashukuru sana mwenyekiti wa UWT, lakini pia mheshimiwa diwani ametupa na mifano dhahiri kabisa ambayo tunaifahamu, sio ya kusadikika. Ndugu wazazi, sisi wengi ambao wengine ni viongozi sasa hivi tulisoma kwenye shule za private. Mimi mwenyewe nilisoma kwenye shule ya private kuanzia form 1 mpaka form 4. Lakini kama hakukuwa na hizo shule, ina maana inawezekana mimi leo nisingekuwepo Mafia na wala singesimama mahali hapa. Ninachotaka kusema, unapowekeza kwa watoto hawa haujapoteza chochote kile. Narudia, unapowekeza kwa hawa watoto katika elimu haujapoteza chochote kile. Ni wazi kuwa malezi mazuri ya watoto, nao wamesema hapo misamiati mingi tu, samaki mkunje angali mbichi, na mengine ambayo wametusema yale walikuwa wanatuambia sisi kwamba tuna haja sasa ya kuwekeza kwenye elimu, ili hata Mheshimiwa Rais anapotaka kutafuta viongozi awateue. Amemteua Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Omar Kipanga, kwa sababu amesoma. Yule ni QS, ni engineer, amesoma mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo kumteua ilikuwa ni sahihi kabisa, anazo sifa zote, wala hajapendelewa. Sasa na sisi tunatakiwa tuanze kuwajenga hawa vijana wetu kuanzia wakiwa na umri mdogo, ili waweze kukua katika ubora unaohitajika katika soko la ajira na soko la kiutumishi katika dunia ya sayansi na teknolojia. Kwa hili ni jukumu letu sote kwa pamoja, na hili linaanza na hatua ambayo Aladin wameianzisha katika kata hii ya Kiegeani, lakini pia katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Ni rai yangu sasa kwa mmiliki wa shule, na hili nililisema kwenye shule ya Mafia Iman ambayo mwanzoni ilikuwa Nusra. Kila siku akiwa akinialika na wauliza hawa vijana ambao tumewaandaa vizuri, wanaongea Kiingereza vizuri, wameonyesha uwezo mzuri, baada ya hapa mwakani wanaenda wapi? Nikawaambia na nikawashauri, anzisheni shule ya sekondari. Sasa hivi pale Mafia Imani wana shule ya sekondari na tayari inafanya kazi na wanafunzi wapo. Kwa hiyo ni rai yangu pia na Aladin, ikiwezekana na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mwakani tuwe na Aladin Pre and Primary School. Usajili unapatikana na wazazi wameshawaleta watoto hawa, wangefurahi kama watoto hawa wanatoka jengo hili wanaingia jengo lingine la darasa la kwanza. Sio lazima ufikirie kwa mbali sana majengo yote 20 30, hapana. Anza kidogo kama ulivyoanza, ili tupate mwendelezo wa hawa vijana wetu kutoka darasa la baby kwenda darasa la awali, lakini kwenda darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Kaeni na kamati yako, Kaeni na wadau, kaeni na wadau mbalimbali na wataalamu, sisi tupo tutashauri ili uweze kupiga hatua sasa kutoka hapa kwenda mbele zaidi. Tungetamani sana tuione Aladin imesimama vizuri, ina darasa la awali mpaka darasa la 7 au hata mbele kabisa kuwe na Aladin Secondary School. Inawezekana. Na kwa sababu umeanza vizuri, ninaamini jambo jema lolote ile Mwenyezi Mungu naye kalibariki. Aladin Mwenyezi Mungu anaifahamu, tunaamini itasonga mbele. Kwa hiyo usikate tamaa, sisi tupo wa ushauri wako. Ukitaka chochote kile cha ushauri, njoo ofisini pale, ofisi ya mkurugenzi, utapata ushauri, hata tu kusalimia pia useme kwamba una changamoto zipi au ni jambo gani la kitaalamu ambalo unalihitaji, nasi tupo tayari kuweza kukushauri, lakini pia kukusaidia ili Aladin iweze sasa kusonga mbele. Nimesikiliza risala yenu ambayo huku juu umeeleza mambo mazuri, na niwapongeze. Sasa hivi mna gari nzuri kabisa ambalo linatumika kwa ajili ya kuwasafirisha vijana wetu. Lakini pia Mheshimiwa Diwani, pia ulifahamu hili. Unapokuwa mdau mkubwa kama Aladin, na serikali nayo inanufaika na wewe. Katika shughuli zetu mbalimbali za uendeshaji wa halmashauri, tulifika mahali tukakuta tunahitaji basi. Sasa ikabidi tuwafuate wadau, sababu sio kila basi tutaruhusiwa kulichukua. Hatukwenda kwa mabasi ya dau wala mengine. Kwa nini? Kwa sababu yale ni ya watu binafsi, lakini haya ni ya taasisi ambayo tayari yanatambulika. Aladin mmojawapo, tulichukua magari yenu. Tuwapigieni makofi Aladin. Walituazima magari yao tena bure, wala sio kwa gharama yoyote ile. Sisi tuliweka mafuta tukamlipa na dereva, basi gari ikafanya kazi ya serikali ambayo pia imesaidia halmashauri kutekeleza majukumu yake kwa kiwango kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Kwa hiyo tayari nyinyi ni wadau, msijisikie wapweke, mpaka serikali inafahamu kwamba katika kazi maalum tuliyoifanya, mabasi yaliyotumika mojawapo ni la Aladin Preschool. Kwa hiyo niwashukuru sana. Huu ndio uwekezaji ambao sasa hivi tunautaka, kwamba mkishakuwa tayari kuwekeza basi mnaisaidia serikali katika maeneo tofauti tofauti. Nimetaja changamoto nyingi, lakini nitoe ushauri kwa mambo kama mawili au kama sio matatu. Kuna changamoto ambazo zimeainishwa hapa ambazo ninaamini unapokuwa na taasisi hii kama Aladin inaongeza thamani kwenye kata ya Kiegeani. Mheshimiwa Diwani hapa, lakini pamoja na chama na serikali, tukisema tutaje taasisi zilizoko kwenye maeneo yetu ya kiutawala, lazima Aladin unaitaja. Kwa hiyo niombe baadhi ya mambo ambayo ninaamini hapo ndani ya uwezo wa kata, pia sisi tuwasaidie, kwa sababu hawa ni wadau. Changamoto ya kisima cha maji, mimi sidhani ili kama ni kubwa sana. Ukikaa na wadau, ukienda kwa mheshimiwa diwani, wakikaa wakijadiliana, watakupa mawazo ni namna gani tufanye hapa. Inawezekana kabisa, na uwaite, kwa sababu unaongeza thamani kwenye kata yao. Wakiwa wanaomba kura saa nyingine jukwaani, wanasema tuna shule pia Aladin, wapeni ushirikiano hata pale ambapo panawezekana. Lakini pia umaliziaji wa chumba kimoja cha darasa, najua mtaendelea kujipanga. Shule kutokuwa na rangi wala michoro kama inavyoonekana, ni kweli. Shule hizi zina kanuni zake, zina taratibu zake, zina muonekano wake. Sasa huku kwingine sijibu sana, ila sisi kama idara ya elimu na kwa heshima ya aliyenituma, sisi tutatoa kopo 4 za rangi ili ziweze kusaidia hiyo michoro. Sijajua bei ya kopo moja, mtanisaidia nyie mnaonunua. Kopo moja la rangi ya mafuta koro ni bei gani? 40,000. Kwa hiyo makopo 4
60.
160,000. Tutajitahidi hiyo fedha utaipata inshallah kabla mwezi huu, mwaka huu haujaisha, basi utaipata ili Januari huu muonekano hata wa nje tu uonekane kwamba sasa hapa kuna shule na taasisi.
Hiyo tutaitoa sisi kama idara. Kwa hiyo tutawasiliana kupitia viongozi wetu tuliokuwa nao, hata mimi mwenyewe, ili tuweze kutekeleza hilo. Lakini na pamoja na wadau wengine sasa tuisaidie Aladin iweze kusimama. Usiseme tu kwa sababu ni shule ya private basi ajitegemee mwenyewe. Hapana, akiwa hapa anaongeza thamani ya kata ya Kiegeani kwamba tayari tuna shule ya private. Masuala mengine naamini ukiwashirikisha wazazi wanaweza wakachangia kwa kiasi fulani, kwa sababu sio kweli mzazi atakuwa ameshindwa kununua kiti cha shilingi 20,000 au 15,000. Inawezekana kabisa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena sana viongozi ambao tuko mahali hapa, lakini pia nishukuru serikali kwa kutuwekea mazingira mazuri ambayo yameweza kusaidia kuweka sekta binafsi iweze kufanya kazi vizuri. Lakini pia tushukuru uongozi wa kata ya Kiegeani kwa kuweza kushirikiana na shule hii ili kuweza kuwatunza watoto wetu katika mazingira mazuri, mazingira salama. Nimeingia pale ndani, panaridhisha kabisa, na michezo yote ya watoto iko mahali pale, imeizidi hata saa nyingine shule zetu za serikali. Sasa huu ni mwanzo mzuri. Nikuombeni sana tuweze kushirikiana na shule hii ili iweze kukua na kuwa na taswira nzuri ya kuinua elimu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia, lakini pia na kuitangaza Mafia. Lakini la mwisho, usiogope kuitangaza Aladin. Itangaze ili upate wanafunzi wengi, ukose pa kuwaweka, ili upate akili nyingine ya kuanza kutanua eneo jingine la kuweza kupata eneo kubwa na kuongeza miundombinu. Inawezekana kabisa. Hawa watakaokuja utawaita ya kuweza kukata keki hii
Hii ni mahafali ya 5 eh.
ya mahafali ya 5 ya Aladin. Na ndugu wageni rasmi, wageni waalikwa, nitaomba radhi, nina ratiba nyingine kubwa. Kwa hiyo ni baada ya zoezi hili nitamwacha mgeni rasmi msaidizi, chocheo nimempa ndugu yangu, kwa hiyo msiponiona yeye ataendelea mpaka mwisho.
Asante sana, tumelipokea.
Na kwa maana hiyo sasa, ili nisimwache kwenye mazingira magumu, mimi keki hii nitaikata kwa shilingi 50,000.
Jamani, makofi mengi sana kwa mgeni rasmi. Na hapa hapa Minyang'ule natoka 1 2 3 5 6 5. Kiingereza jamani. 5 10,000. Hongera sana mgeni rasmi. Sasa naenda. Haya. What?
Kata keki kata,
Kata pale keki ile. Makofi mengi, makofi mengi sana.